Bwana, tuko na bendi mpya ambao ni muunganiko wa wanamuziki kutoka bendi mbalimbali Tanzania. Nazungumzia Twanga Pepeta, Malkia Music Band, Bongo Musica na Tukuyu Sound. Now Tanzania muziki wa dance umeshuka, haufanyi vizuri kama zamani ilivyokuwa, and tupo na Thabit Abdul, nguli wa muziki wa taarab Tanzania, ambaye pia amehamia kwenye muziki wa dance na ametuchana sababu zinazosababisha muziki wa dance kushuka.
Na hawa watu wenye maeneo niite location ambazo tunafanya show zetu. Hawa ndio watu wa kwanza ambao wana asilimia kama 80 ya kushusha mziki wa dance. Kwa sababu sasa hivi yani ilivyo inakuwa mtu labda una baa yako, mfano Wasafi Bar, unahitaji Town Classic ije kupiga. Town Classic inahitaji labda milioni 2, milioni 3, milioni 1, lakini wewe unapanga bei yani ya kuipa Town Classic ije kufanya show kwako. Yani huo utamaduni ndio ambao nimeuona katika baa nyingi sana. Sasa hivi watu wenye mabaa ndo wana uwezo wao, ndo wanapanga bei za kuwapa bendi ziende kufanya kwenye show eneo lake. Sasa ki protocol iko hivyo kwa upande wangu kinachoshusha, lakini vile vile hata na nyinyi pia watu wa media mnawapa nafasi kubwa sana hawa wenzetu ya Bongo Flava, ya Bongo Flava, lakini tutambue kwamba sisi ndo wanamuziki. Unajua kuna wanamuziki, kuna waimba muziki, afu kuna wacheza muziki. Sasa muziki wa dance, muziki wa live automatically ndio muziki mama, yani ambao watu wanafanya vitu vya live, watu wanapiga, watu nawaona, si kwamba mtu, sina maana kwamba kusema wenzetu hawafanyi muziki, wanafanya muziki, lakini na sisi pia jaribuni kutupa nafasi kubwa ili kuweza kuupa nguvu huu muziki. Muziki wa dance bado upo, yani bado upo, kwa sababu sasa hivi hata ukienda kwenye mashow mbalimbali ya mabendi yanayopiga hivyo hivyo viingilio vinywaji, lakini unaona umati wa watu unakuwa mwingi. Yeah.
Tuje kwako kiongozi hapa wa Town Music Band. Kwa upande wako natamani kusikia na wewe maoni yako na mtazamo wako. Nadhani kwa nini mziki huu wa dance kwa kiasi fulani umeshuka, na ukizingatia ninyi ni bendi mpya na sasa hivi mmeingia sokoni.
Kwanza mimi naitwa Grayson Semsekwa, Sauti ya Taifa. Mziki wa dansi umeshuka afu kama hujashuka. Kwa sababu gani nikisema umeshuka ni kama hujashuka? Ki utaratibu tuliojiwekea kwa bendi zetu za sisi hapa kwa hapa Tanzania. Nafikiri ndio kuna hiyo, kama umesikia alivyosema ndugu yangu hapa Thabiti kwamba hawa wenye makumbi hawa wanajipangia bei zao kuwalipa wanamuziki. Lakini nataka kusema muziki wa dansi haujashuka. Na tunaendelea kupambania kwa sisi Kitanzania ukue. Haujashuka kwa sababu mtu kama Kofi, mtu kama Werrason, mtu kama Fally ni wanamuziki wa dance. Kwa hiyo siwezi kusema umeshuka ikiwa Kofi anakuja anapiga hapa kiingilio laki 50,000 na watu wanajaa.
Sasa kwa nini kwetu sisi iwe kiingilio bia? Kwa nini Koffi akija iwe laki?
Ndio maana nakwambia muziki wa dance haujashuka, ni inatakiwa utaratibu unatakiwa tutengeneze sisi kwa kusaidiana. Airtime zamani kwa tunapata airtime nzuri tu ya muziki wa dance. Ukitembea hatua mbili unasikia Wasafi TV wamepiga nyimbo hii, Wasafi Radio wamepiga nyimbo hii. Yaani unakuwa ile airtime inakuwa ipo. Sasa airtime ikiwa chache, muziki wa dance hauwezi kunani kuhiti kama mwanzo. Hata mke wako kama unamuoa, matangazo madogo utoe taarifa, mtaona wenyewe tu ndani ya nyumba. Ndio maana unakuta muziki yetu sisi matangazo hayaendi sana, haya move. Lakini tunashukuru vile vile kwa Wasafi kama hivi mnatutembelea, najua ni moja wapo. Tuwape big up sana kwa mimi wanawapa big up kwa kukumbuka muziki wetu wa dance upo.
Unaambiwa kwamba tatizo kubwa la wanamuziki wa bendi wanakuwa wanahamahama bendi, yani mtu anatoka huku baadaye anaenda kule. Sasa kwenye bendi hili la Town Classic Band tupo na Toto Kalala ambaye alikuwa kwenye bendi ya Nyoshi Bogas Music, yupo Pasi ya Loco guitar kutoka kwa Kings Music ya Alikiba, pia yupo Petit Coffee kutoka Malkia Band. So wote hapa wanatueleza sababu za kuondoka kwenye bendi zao, na tumeanza na Toto Kalala.
Mchuzi.
Kule Bogo sikuwa kuna mchuzi.
Hamna mchuzi.
Eh?
Mchuzi tu. Sasa maisha yanaenda kwa sababu ya mchuzi brother. Mchuzi.
Okay. Sasa tutarajie nini sasa kwenye kutoka kwenye Town Classic, kuwepo kwa uwepo wako wewe kwenye hii bendi?
Vitu vizuri tu. Vitu vizuri, rapping za kibabe. Watu ambao wanamjua Toto Kalala. Hata sasa hivi ukiingia YouTube ukiandika Town Classic Shem Darling, utasikia kuna video tumeachia mule ndani, sio mchezo.
Tayari.
Hatari sana. Watarajia vitu vizuri. Alafu hatujakurupuka, tumeanza na rumba tukaja na 7. Sasa hivi sasa tunachokitoa sasa hivi. Unaposema anapiga Koffi Olomide wapi hapa Mlimani City?
Tunaenda kupiga sisi sasa pale. Uzinduzi wa Town Classic unazinduliwa pale. Na watu wataingia kwa kiingilio kile kile.
Bwana ni hatari.
Yani sisi ndio tumekuja kurudisha muziki.
Nimekuja kurudisha muziki wa dance.
Hatuongei sana wala hamna comedy sana kwenye mastage manini ya. Yaani ule uzalamu sisi hatuna. Sisi ni kazi. Udogo nimemtoa mbali, huyu alikuwa yupo kakimbia.
Alikuwa yuko wapi wewe?
Huyu alikuwa yuko Lindi huyu. Kwa Lindi anaishi na wanawake hawa. Kaacha la muziki kabisa.
Wewe umeamua kumrudisha.
Tumemrudisha Dogo Lama, tumemrudisha.
Okay. Bwana Dogorama, vipi mzee wangu? Shwari.
Bwana mzuka baba.
Nini ambacho kilikukimbiza bwana kwenye muziki wa dance?
Sijakimbia mziki wa dansi, ila nilitoka kwa sababu ya kutafuta chapa zaidi. Na kutoka zaidi ili niongeze kipaji changu zaidi.
Kule kwa Alikiba tumeshatoka rasmi, sasa hivi tuko town ama nini kinaendelea?
Na sasa hivi tushatoka kwa Alikiba. Sasa hivi niko free. Kwa hiyo nipo na Town Classic Music Band. Yeah.
Nini ambacho kimetuondoa kule mzee wangu?
Naam.
Nini ambacho kimekuondoa kule kwa Ali?
Kwa hali naweza nikasema ni mkataba tu ambao tulikuwa tumesaini, nimeshamaliza mkataba naye, kwa hiyo so from now nipo na Town Classic Music Band. Kwa hiyo hakuna chochote kibaya ambacho kilichoniondoa huko.
Tutarajie nini sasa?
Naweza nikawaahidi mashabiki zangu watarajie mambo mazuri, kuna solo nzuri sana, arrangement nzuri. So watarajia ni muda si mrefu vitu vitatoka vizuri sana, watafurahi.
Kitu ilinitoa Malaika Bendi, mi nishakuwa mtu mzima. Nishakuwa mtu mzima na familia na mke na watoto. Sinaona tumekaa tulikuwa familia, lakini mimi lazima naona niko na naona na majukumu mengi, sasa lazima niondoke. Ya unajua kama kwa familia hivi mtoto kama mwanamke ameshakuwa amepata mwanamume, anataka kujenga pia familia yake pembeni, ahangaike. Hivyo tu. If I tell you say I love you, mama ni mabodi na yo, oh, money follow you, banana follow you, ebi don't talk it. Yani napiga zote yani. Sintekera pore pico diverti, come te cucuruciccio de mani. Io sono un hombre sincero e non è che se la palma. Na uwezo wa kuimba kila lugha brother yangu.
Thabiti Abdul hakuishia hapo, amewachana bendi zote za bongo ambazo zinafanya show za bure za bar, yani kifupi bendi zote ambazo zinajirahisisha.
Tuachane na kujirahisisha. Unajua hata mwanamke ukijirahisisha wewe utakuwa wa kila mtu. Lakini ukijiweka expensive ina maana kwamba hata mtu kukutokea anakuwa anaona pale mpaka uingie pale issue. Kwa hiyo bendi punguzeni kujirahisisha. Tupunguze kujirahisisha kwa maana si kwamba Town Classic imeenda sehemu kawaambia milioni 2 wamekataa, umeenda umeambiwa 500,000 umeenda kupiga. Yaani pale ndipo unaposhusha thamani yako na thamani ya huu muziki. Kwa hiyo mabendi yapunguze kujirahisisha, kuweka mkazo katika amount yenu ambayo mmeipanga, na mwenye baki kataa, achana naye. Yaani tukikataa bendi kama 10 hivi kupiga kwa 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, ina maana kwamba wenye mabaa au wenye maukumbi watajifunza kwamba sasa hivi watu wamejiupdate na hivi na hivi na hivi, tunasonga.
Watarajie mambo mazuri kama tulivyojipanga kui nani bendi. Sababu bendi tulivyochukua sisi bendi tumechukua na muziki wa heshima. Kila mwanamuziki unamuona Town Classic amekuja kwa heshima. Kila unayemuona hapa, hakuna mwanamuziki amekuja tu ovyo ovyo, njoo tufanye kazi kwa sababu bendi jina. Kila mwanamuziki amekuja hapa na mkataba. Na mkataba ambao uliopitiwa kwa mwanasheria, sio mikataba ovyo ovyo yani. Huko ni upande huu, sisi upande wetu tuko kivingine, tuko tofauti zaidi na bendi nyingine. Kikubwa tunaomba tu support kubwa kwa wadau wa muziki na wadau wa kila mwanamuziki, kwa sababu kuna wadau wa muziki na kuna mdau wa mwanamuziki. Na kwa sababu sisi tupo kikiela, mtu ataki kuja kutukodi, akifikia dau tunalolitaka na tukaangalia mazingira yanaruhusu.
Koffi alikupa ofa ya kwenda kufanya naye kazi, lakini ulikataa, na tunafahamu Koffi ni msanii mkubwa sana. Kwa nini ulikataa?
Yani aliniita pale, alikuwa kipindi amekuja hapa alikuwa anakaa pale Kempinski. Anakaa na mkubwa yangu Mkongo mmoja maarufu sana anaitwa King Dodo. Wameniita niende pale hotelini. Nimeenda nimemsalimia baba, tunaongea vizuri, akapongeza mimi kwa sababu nilipost video yake kipindi moja, akanipost, ananipost kwa page yake, kwa Instagram yake unanipata. Fuatilia, utanipata pale Instagram ya Koffi unanipata, FB yake unanipata, TikTok ya Koffi unanipata, YouTube ananipost pale. Nikiimba nyimbo zake, ananikubali sana mimi na uwezo ya kuimba sauti yake. Umeona? Hivyo tu. Ale baba mobimba Ale baba mobimba.
Alobaka to asekaka to abimaka to kubula chu. Alafu naimba kitu yake kidogo kama inapendwa sana hapa Tanzania. Lopeta latisaki ngai ya ngwanzo e lele yako melinga na loboko garanti ya 3 mois Nzambe anaza sise nga motola benganga moseka na bolinge mama. La vie au bagno, bina, mon bébé, mon bébé, pardon, viens dans mine, kitolo, kitolo, mawe.